Mheshimiwa Rais aliposimamisha hii mikopo, nia yake ni kuhakikisha kwamba wale ambao ni wahitaji kweli wanapata mikopo. Nia yake ni kuhakikisha kwamba vikundi vya vijana vinasajiliwa kupitia mtandao, hahitaji kumjua diwani, hahitaji kumjua mtu yoyote. Mtu yoyote mwenye uhitaji anaweza akapata mkopo huu. Na tumekubaliana wiki inayokuja tutakuwa na kongamano kubwa la vijana, ili watu wa maendeleo ya jamii na wote wanaohusika na mikopo waje na kompyuta, vijana waone mchakato mzima unavyoanza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lengo ni kuona kwamba hizi fursa zinawafikia vijana. Tunaangalia katika sekta zote, iwe ni kilimo cha mboga mboga, iwe ni kilimo cha minazi, iwe ni kilimo cha machungwa, iwe ni ujasiriamali kwa maana ya kuuza kwenye soko na maduka. Zote ni fursa ambazo kupitia mikopo hiyo mtaweza kupata na kufanya shughuli zenu. Lakini bado nawaambia vijana, ukienda SIDO, nafasi zikitoka za SIDO kusaidia kuongeza thamani bidhaa, wanawake wanakuwa wengi kushinda vijana. Nafasi hata hizi za mikopo unakuta vikundi vingi ni vya wanawake kuliko vijana. Ndio maana hapa mimi leo nimefurahi kuona kwamba tunao angalau vijana wengi wamekuja kusikiliza kinachoendelea. Vijana mkikaa pembeni kwenye barza, kwenye maskan, mtapitwa na vitu vingi sana. Kwenye hii mikutano ndio mambo yanazungumzwa ya msingi kabisa. Mmeona miezi miwili iliyopita kama mkuu wa mkoa, kwa ajili ya kuunga jitihada za Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, tumetoa bajaji 10 kwa vijana, wanawake, wasichana pamoja na walemavu. Leo hii tunayo guta za kutoa kwa vijana wenye uhitaji ambao watatujia na wakajitokeza, tukaona kweli wana mipango thabiti, wana kikundi, na tukiwapa guta ile itaenda kubadilisha maisha yao na maisha ya familia zao na jamii kwa ujumla. Kuna mikopo hapa imetolewa, kuna wanaopata milioni 25, lakini najua kuna vikundi vingine vikipata milioni 2 tutaweza wakafanya makubwa kama sio au milioni 5, wakaruka, wakapanda, wakapanda, wakafikia malengo. Ili tuwakute vijana wengi, tuwapate wakina mama wengi, lakini tuwapate pia wazee wetu. Lakini pia kila taasisi ikiwemo TANROADS, TARURA wahakikishe katika zile kazi, na nimewaeleza kazi zile za mikono ambazo za nguvu kazi za kufyeka na nini, kampuni zetu ziwe hapa hapa Tanga. Atokee kikundi cha vijana kilichosajiliwa hapa kipate hiyo tenda, kifanye hiyo kazi, mapato wagawane, nchi iendelee na mkoa wetu uendelee. Tumekubaliana na afisa maendeleo ya jamii wa mkoa ambaye yuko hapa, ule mchakato ni lazima tuende tukauangalie. Kijana ajue akifanya biashara ya kulima mboga mboga, wastani wa mkopo utakuwa kiasi gani katika kikundi cha watu watano, na akiomba leo atachukua siku ngapi apate ule mkopo wake. Lakini pia utaratibu wa kuanzisha vikundi, anahitaji nini? Kuna watu wanafungua akaunti, hela 20,000 inaanza kukatwa, inakatwa mpaka ile 20,000 inaisha kabla hajapata mkopo. Kwa hivyo hayo ni mambo ambayo tunataka tuambiane. Lakini tulikubaliana na maafisa maendeleo ya jamii kumwandikia mtu kikundi, katiba ya kikundi haihitajiki mtu alipe pesa. Katiba ya kikundi ni karatasi ambayo ipo, inatakiwa tu ibadilishwe jina la kikundi, iandikwe kikundi kingine. Kwa hivyo sio kitu ambacho mtu anazalisha kila siku. Ni document ipo tayari, imeshatayarishwa, ni kubadilisha jina. Haiwezekani leo kila kikundi kinachokwenda kutengenezewa katiba ilipe 20,000 au ilipie pesa. Hilo na lenyewe tumekataa, tumesema haiwezekani tukafanya hivyo. Nimezungumzia masuala ya mikopo ambapo kama nilivyosema katika kipindi cha fedha cha 2025/26 kuanzia Julai hadi Novemba kiasi cha bilioni sio 1.9 ni bilioni 2.9 Ambacho kilitolewa katika vikundi 229 katika mkoa wetu, na leo hii tumeshuhudia milioni 250 kwa vikundi 29. Sasa kama ambavyo wamezungumza wenzangu, mwenyekiti wa halmashauri, mkurugenzi, DC, twende tukatumie mikopo vizuri. Twende tukatumie mikopo vizuri ili na wengine wakopeshwe, ili na kesho ukimaliza ukope mkubwa zaidi ya huo ambao ulikopa.
Sisi tunajishughulisha na shughuli za aluminium, welding na carpenter. Kabla ya kupata huu mkopo tulikuwa kidogo tunapata shida kwenye kuomba tenda mbalimbali ndani ya wilaya yetu na ndani ya nchi kwa ujumla. Lakini tulivyopata huu mkopo tukafanya ikatusaidia shughuli zetu kuwa rahisi zaidi kwa kuomba tenda mbalimbali ndani ya wilaya na nje ya wilaya yetu na Tanzania kwa ujumla. Kwani imetuwezesha kujisajili NeST ambayo sasa hivi imetufanya tuwe na tenda zisizopungua 5 ndani ya nchi yetu, ikiwepo ndani ya halmashauri yetu ya Muheza, Dodoma, Kigoma na Katavi.
Sisi tumeupokea kwa moyo wa shukrani kabisa. Sisi tunao ng'ombe wa maziwa 6 na pia mkopo huu unakwenda kutuwezesha kununua ng'ombe wengine 6. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa sasa tuna maziwa lita 60 kwa siku, lakini tunaamini kwamba baada ya kupata mkopo huu tutakuwa na maziwa lita 150. Na hivyo basi katika shughuli hii ya ufugaji tumeajiri vijana, tumeajiri pamoja na mabinti pia, kwa sababu tunauza maziwa ya mtindi na yogurt, na pia tumeajiri vibarua vijana wa kiume ambao wanashughulika na kutukatia majani na kulisha ng'ombe. Kwa hiyo jumla tuna wafanyakazi 6.
Tulipata mkopo wa milioni 40 uliotusapoti katika mradi wetu. Shughulika na kilimo cha umwagiliaji. Sisi ni vijana tuko 10, wa kike wako 5 na wa kiume 5. Tumeajiri vibarua ambao permanent wako 18 ambao tunawalipa kutoka shambani, lakini tuko na vibarua wa siku ambao wanakusaidia kuchuma wako 8, wote wanapata mapato kutoka kwetu kama kikundi. Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutoa fursa hii ya mikopo ya asilimia 10.